You, God.
Rafiki, ninakusalimu tena kutoka kijiji cha Mtuka Babati. Tumemaliza semina siku yetu ya pili. Ninamshukuru Mungu kwamba watu wa Mtuka, Mamire, Mwikansi, Mweka pamoja na Endakisu wanaelewa, wanapokea neno la Kristo, wanapokea message ya ufalme. Tunaona changamko katika moyo. Pia tunamshukuru Mungu, Bwana Yesu alihudumia watu jana, wako watu waliopona
Naumwa na kiuno, sasa hivi nimepona.
Mtoto wangu alikuwa anaumwa sikio, yani linatoa usaha, ila asubuhi nilipoamka nimeangalia sijaona tena.
pia, na leo pia amehudumia. Ninaamini vile vile wamepona.
La Yesu Kristo wa Nazareth. Ninalaani wa uvimbe, ninalaani wa uvimbe na uamuru utoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe pepo mchafu ambaye umemkamata Benjamin, out! Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante.
Inafurahisha, inatia moyo kuona ni vile tu huwezi ukajua hapa ni kijijini kweli kweli. Tumezungukwa na milima. Nyuma yangu unaweza kuona milima, lakini pia upande huku ni milima, upande ule kule ni milima. Tuko juu kabisa mlimani, na watu wamepokea Injili, watu wanapokea neno. Unaona kabisa jinsi ambavyo linaleta mabadiliko, jinsi ambavyo linaleta tofauti. Wewe ulioko mjini, endelea kufanya maombi kwa ajili yao, endelea kusimama nao, endelea kumtukuza na kumshangilia Mungu kwa kuwa watu wa ukanda huu wamepokea Injili ya Kristo, wamepokea mafundisho ya Kristo. Na tumeweza kufika huku kwa sababu pia ni mapenzi ya Mungu, ndilo kusudi la Mungu, ndilo agizo la Bwana Yesu. Ninaamini siku nyingine itakuwa ni wewe umenipigia simu na kusema, mwalimu, nataka kwenda Mtuka, nataka kwenda Mamire, nataka kwenda Endakisu, nataka kwenda Mwikasi, nikazungumze na watu kule, nikawashirikishe na kuwafundisha kile ambacho nimekuwa nikijifunza kwa muda sasa. Nahitaji mahali pa kwenda kufanya na mimi mazoezi. Kwa hiyo nategemea kusikia kutoka kwako. Nategemea kusikia pia kwamba labda sio huku tu, inawezekana unatakiwa kwenda Mtwara, labda unatakiwa kwenda labda Sumbawanga, labda unatakiwa kwenda Singida, inawezekana unatakiwa kwenda Bukoba. Mungu amekuwa akizungumza na wewe ukisita. Naomba kipindi hichi ambacho sisi tumekuja kukutie moyo, nikuonyeshe kwamba na watu walioko maeneo ya pembezoni pia wanastahili kusikia Injili. Yes, hapa nilipo pia huwa redio inafika, huwa wanasikiliza kwa njia ya redio, lakini pia tunapokuja tukaonana uso kwa uso inawasaidia kuwajenga na kuwaimarisha. Kwa hiyo niwashukuru wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba kwa mafundisho kwa njia ya redio watu wa ukanda huu pia nao wanasikia neno kila siku saa 3 usiku wanapata neno kupitia redio Habari Maalum. Na kwa kweli ukiwaangalia wanang'aa, huwezi ukaamini kama ni watu wa kijijini. Wamebadilika, wamechangamka, wana furaha, wana shauku, wana matumaini, na yote ni kwa sababu ya ninyi ambao mliamua kuwa partner. Hiyo ndio inaitwa ufalme wa Mungu kwanza. Kwa hiyo niwape hongera pia wale ambao wanafanya maombi, lakini pia niwape hongera wote pia ambao wanasimama pamoja na mimi na timu yangu kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo inasonga mbele. Tukutane kesho, nitakupa update nyingine muda wa jioni kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.